Wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minas samiil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Leo ni siku ambayo amezaliwa Imamu Ali bin Abi Talib, imamu wetu wa kwanza. Hatuna budi siku ya leo kukasirika kana kwamba leo ni siku ya huzuni, kana kwamba leo ni siku ambayo ni siku ya furaha. Ndugu zangu Waislamu, Imamu Ali ibn Abi Talib amezaliwa mwezi Rajab tarehe 13. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya furaha, tusigombane na wala tusichukie. Leo ni siku ya furaha na wala sio siku ya huzuni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba kwa hiyo naombeni tumkaribishe ndugu yetu mwanafunzi mwenzetu Jalal Bashir ambaye atakatusomea dua baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ajil faraj.
Al-Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
آمين. اجعلنا بحقهم فرجا عاجلا. آمين. قريبا كرم البصر. آمين. هو الأقرب. آمين. يا مولاي يا محمد يا علي يا علي يا محمد.
آمين.
كفياني فإنكما كافيان.
آمين.
ناصراني فإنكما ناصران.
آمين.
يا مولاي يا صاحب العصر والزمان.
آمين.
الغوث الغوث الغوث.
آمين.
أدركني أدركني أدركني.
آمين.
ساعة ساعة الساعة.
آمين.
العجل العجل العجل.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
محمد وآل الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah.
Jalal Bashir tunamshukuru kwa kutuombea dua hiyo. Sasa hivi tunakwenda kumsikiliza Zainab Muhammad atakayekwenda kutusomea hadith. Altafadhal mashkur baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, innal islama nadhif, hakika Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni, fa innahu la yadkhulul janna, hakika hatoingia mtu peponi illa nadhif, isipokuwa msafi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zainab Muhammad tunakwenda kumsikiliza Rashid Isa naye atatusomea hadithi baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu.
Alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tadkhulul jannata, hamtaingia peponi, hata tu'minu, mpaka muamini, wala tu'minu, na wala hamtaamini, hata tahabu, mpaka mpendane. Hal ukhbirukum ala hamdi. Mtume akawauliza maswahaba, je, niwafundisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana? Kalu, maswahaba wakasema, wala ya Rasulullah, ndio tufundishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Afshu salamu bainakum, ni kwanza kutoleana salamu baina yenu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kumsikiliza Shani Shaaban, naye atakayetusomea hadisi baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwanadamu, inqata'a amalu, hukatika matendo yake, illa thalathatu, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bih, au elimu yenye manufaa, au waladu salihu yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kumsikiliza Shani Shaaban, tutakwenda kumsikiliza mwanafunzi mwenzetu Hussein Said, naye atakatusomea hadithi baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Rahmani Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadibu auladakum salasatu, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: hubu nabiikum, kumpenda mtume wenu, wa hubu ala baiti, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, wa ala qiraati alquran, na kuipenda kuisoma Qur'an.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Tunakwenda kukisikiliza kisomo cha Qur'ani kutoka kwa mwanafunzi wetu Kudra Shaid. Atafadhali mashkura baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Shukran. Baada ya kumsikiliza mwanafunzi wetu Kudra Shaid aliyetusomea kisomo cha Qur'an, tunakwenda kumsikiliza mwalimu wetu Mubarak ambaye atakayetusomea khutba. Atafadhali mashkura baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'alani min almuttabi'ina an wilayati Ali alayhi salam الطاهرين الذين قال الله سبحانه وتعالى في حقهم: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب عليه السلام.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni siku ya furaha kama tulivyoelezwa, ni siku ambayo dunia nzima wameshirikiana na sisi katika kuomboleza kuzaliwa kwa imamu wetu mtukufu Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Utawaona Waislamu wanatoka kutoka sehemu moja ya dunia kwenda katika sehemu ya pili kwa ajili ya siku hii tukufu ya kuzaliwa imamu mtukufu, imamu wa watu wote. La farq baina Shia wa Sunna. Hicho cha kwanza tueleweni kwamba Imamu Ali alayhi salam sio imamu wa Mashia peke yao. Katika kuzaliwa imamu huyu mtukufu, watu wote inatakiwa tufanye sherehe, tufanye majlis, kusiwepo na tofauti kati ya Mashia pamoja na Masuni. Imamu huyu hawahusu Mashia peke yao. Kwa hiyo ndio maana sisi tumekusanyika katika siku ya leo kuzungumzia suala hili ambalo linatukabili katika siku ya leo. Hata kama tutazungumza kuanzia sasa hivi mpaka kesho asubuhi, hata kama tutazungumza kwa mwezi mzima, muwasafati Amiri al-Mu'minin alayhi salam, sifa za al-Imamu Ali alayhi salam, sisi hatuwezi tukazimaliza, isipokuwa nitamzungumzia kiongozi huyu kadri atakavyonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyie muweze kunisikiliza, ila kila mtu atakapotoka hapa angalau basi aelewe kitu kimoja, angalau basi umuelewe ni nani Imamu Ali alayhi salam. Tumeelewana ndugu zangu? Basi tusemeni inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu. Kila binadamu ambaye unamuona ameumbwa na nani? Ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumuumba huko binadamu, Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu alijua kwamba kuna baadhi ya vitu binadamu huyu atavihitaji. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa macho. Macho ni kwa ajili gani?
Ya kuona.
Ili tuweze kuona. Mwenyezi Mungu akatupa nini? Miguu, ili tuweze kutembea. Na Mwenyezi Mungu akaweza kutupa mikono ili tuweze kushika vitu mbalimbali na kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kuweza kutafuta riziki kwa kutumia mikono ile. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa akili. Na hapa ndio mahali shahid. Hapa nitazungumza kidogo kuhusu swala zima la akili.
Ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa akili? Wanasema katika hadithi kwamba akili ya binadamu au akili kama akili imegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu. Inaitwa akili, Waarabu wanaita aklun, akili. Na kuna akili ambayo inaitwa lubun, na kuna akili ambayo inaitwa ghariz. Hizi ni aina tatu za akili, kila mtu aelewe, na kila mtu katika sisi hapa ana moja kati ya hizo ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia, lakini sidhani kati ya sisi kuna mtu anatumia ghariz. Ghariz ni akili ambayo inatumika kwa watu wasiokuwa na hiyo akili, pamoja na vichaa, pamoja na wanyama. Na wasiokuwa hao wanatumia aklu, akili ya kawaida. Sisi tumepewa akili, kila mtu ana akili. Na akili ya kawaida, tukizungumza akili ya kawaida, ni akili ambayo mfano mimi nikiweka makarai mawili pale, nikiweka karai lenye maji ya moto na nikaweka karai lenye maji ya baridi, kisha nikakwambia amka, nenda ukatumbukize pale mguu. Kwa hiyo kwa akili ya kawaida ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, mimi sikwambii kama pale pana maji ya moto ama ya baridi, isipokuwa tu nakwambia nenda kaingize mguu pale. Kwa hiyo ikiwa wewe utaenda kuingiza mguu wako kwenye maji ya moto ili uungue, basi huenda wewe unatumia gharizi. Na ikiwa utaingiza mguu wako kwenye yale maji ambayo ni baridi, ambayo ni salama, basi hiyo ni akili ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ni lazima ufikirie kwamba yale maji nayaona yanatoa mvuke, yanatoa moshi, bila shaka yale ni ya moto. Kwa hiyo siwezi nikaenda kutumbukiza mguu pale. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ndo akli. Lakini katika hayo Mwenyezi Mungu kuna watu amewapa akili inaitwa lubbun. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liulil albab, hakika katika kuumbwa mbingu pamoja na ardhi na kutofautiana kati ya usiku pamoja na mchana, basi hizo ni dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu. Lakini wataligundua hilo wale watu wenye lubun, wale watu wenye akili timamu iliyokamilika inaitwa lubun. Liulil albab, watalielewa hilo wale watu wenye akili. Lakini pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi akili, moja kati ya hizo akili mbili ama tatu, sisi bado tunahitaji mtu ambaye atatuongoza. Hajatuacha hivi hivi kwamba sisi tuweze kuishi, nyie nimewapa akili basi wewe kajitegemee. We need someone who will guide us. Tunahitaji mtu ambaye atatuongoza sisi, atatuguide, atatupeleka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo baada ya kuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume. Aliamua kuleta mitume mbalimbali. Na katika mitume tunao Nabii Isa alayhi salam, tuna Nabii Musa, tuna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wengine katika mitume. Lakini baada ya kuondoka kwa mitume, na tukizingatia kwamba mitume hawajajichagua wenyewe, mitume wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, basi tulihitaji pia Mwenyezi Mungu atuchagulie kiongozi, kwa sababu mitume wanaondoka wanatuacha. Alikuwepo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume ameshatutoka, leo hayupo. Walikuwepo mitume waliotangulia, leo hawapo. Kwa hiyo haikuwa ni suala la kawaida kwamba huyu Mtume Muhammad aweze kuondoka aiache hii dunia bila kumchagua mtu ambaye atatuongoza sisi.
Eti kwa sababu tu sisi tumepewa akili, kwa hiyo tuachwe hivi hivi. Kila siku tunazungumza, hata mtoto mdogo mwenye miaka miwili mitatu anachezea michezo yake nyumbani, lakini utaona akitoka kidogo anaenda mahali anamwambia mama, naomba unichungie michezo yangu, niangalizie mtu asichukue. Sembuse kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume bora kuliko mitume wote, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani akaondoka katika safari ambayo anajua kwamba yeye hatorudi, kisha akatuachia hii dunia hivi hivi, kusiwepo na mtu ambaye atatuangalia sisi. Hilo haliwezekani, kwa sababu ikiwa mitume wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya Muhammad hakuna mtume mwingine yeyote isipokuwa Muhammad, basi kutakuwepo na dharura ya kuwepo kwa maimamu. Kwa hiyo sisi leo tumekusanyika kwa ajili ya kumshuhudia huyo sasa anayeitwa imamu, yeye ni nani? Na kama maimamu wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu, je, tuone Mwenyezi Mungu alituchagulia sisi mtu gani? Kwa sababu ni lazima huyo imamu awe tofauti na sisi, awe tofauti na wale aliokuwa nao. Tunaelewana jamani? Mimi nataka nieleze kwa kifupi, lakini iwe clear, yani kila mtu atakapotoka aweze kuelewa ni kitu gani ambacho kimezungumzwa, kwa sababu muda tuliokuwa nao sio mrefu sana, lakini tujaribu kumzungumza huyu imamu wa kwanza ambao sisi kama wafuasi wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam tunasema kwamba yeye ndiyo first khalifa, ndiyo imamu wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wasiokuwa wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, wao wanaamini kwamba yeye ni wangapi? Yeye ni wangapi? Wanne. Wao walisema kwamba yeye ni wanne, sisi tumesema kwamba Ali ni wa mwanzo, kwa sababu hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Imamu Ali alikuwa ni wa kwanza kwenye kila kitu, alikuwa ni wa kwanza. Yeye amekamilika na sifa zote za jamali, sifa zote za ukamilifu, yeye amekamilika. Kwa hiyo mimi nitamtambulisha kwenu Imamu Ali alayhi salam, na kila mtu aweze kumwelewa yeye ni nani. Au wanafikiri katika akili zao kwamba Imamu Ali, yani tunapomtaja Imamu Ali, yeye anaona kwamba alikuwa labda ni balozi wa nyumba kumi kumi. Anafikiria kwamba Imamu Ali labda alikuwa ni balozi wa nyumba kumi kumi. Mwingine akisikia Imamu Ali alayhi salam anaona kwamba Imamu Ali yeye alikuwa mtu mkubwa yeye, basi alikuwa labda kwa sasa ni sawasawa na katibu kata, katibu kata au katibu tarafa. Au mwingine Rasulillah, yeye alikuwa ndio mlango, alikuwa ni mtu mwenye elimu kuliko wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mmoja kati yetu anamfananisha na mwalimu wake mkuu wa shule kwamba Imamu Ali ni sawa na mwalimu mkuu wa shule. Unajua yule mwalimu kasoma sana. Hivyo tunapotea ndugu zangu. Imamu Ali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe katika kumtambulisha imamu huyu ambaye sisi tumekusanyika hapa, Mtume ameanza katika hadithi kwa kusema kwamba ana babul ilmi, ndiyo mlango wa elimu. Ana madinatul ilmi, mimi ni gwiji la elimu, mimi ndio mji wa elimu. Wa aliyun babuha, na Imamu Ali ndio mlango wake, kwa sababu kila mji una mlango. Kwa hiyo ikiwa Mtume ndio mji wa elimu, basi Imamu Ali alayhi salam ndio mlango. Mtume kwa nini anazungumza vitu kama hivi? Kwa sababu anaanza kumtambulisha kwetu Imamu Ali alayhi salam. Mtume anamaanisha kwamba huwezi ukaingia katika mji bila kuanza mlangoni. Lazima kila mji una mlango wake. Lazima kuna njia zinazotoka Kuingia katika mji. Mimi najua hapa Bukoba huwezi kutoka Kahama ukafika Bukoba bila kupita Biharamulo huko, unapita Biharamulo hatimaye unakuja kuingia mjini. Huwezi ukaingia hapa kwenye Izaz ukajikuta tu umekaa hapo, lazima utapita getini. Sasa pale getini unapopita, pale mwanzo unapopita ndo Imamu Ali alayhi salam, na hapa unapokuja kuingia ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna masahaba wengi wa Mtume na Mtume akasema kwamba mimi ndio mji wa elimu wa Aliyu babuha, na katika hadithi Mtume akaendelea akasema wa man arada almadina, na mtu yoyote atakayetaka kuingia katika mji faliyabda min albab, aanze kule mlangoni, aanzie mlangoni, usiingie tu katika mji bila kupita katika. Hata Waarabu katika baadhi ya aya katika Qur'ani walikuwa wana tabia wanapotoka katika nyumba zao wanaingia kwa dirishani ama wanatoka kwa dirishani. Ilikuwa ni tabia ya Waarabu, wakiingia katika nyumba wanaingia kwa dirishani ama kutoka kwa dirishani. Mtu ana mlango lakini anapanda dirishani, anatoka anaenda. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba wa'atul buyuta min abwabiha, nyie Waarabu nyie acheni tabia ya kuingia kwa dirishani, ziendeeni nyumba katika milango yake, ingieni katika milango, msipite huko madirishani. Kwa hiyo sisi tukisema katika mlango, Al-Imam Ali alayhi salam ndiyo mlango. Ndio maana tunasema tukimtambulisha Imam Ali hatuwezi tukamaliza muwasafati kathir, ana sifa nyingi. Wewe fikiria, wanasema kwamba hakuna aya yoyote katika Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu ambao mmeamini, wa aliyun awwalu, Imam Ali ndio wa kwanza. Hakuna aya yoyote katika Qur'ani, kwa sababu hata katika taarifa ya watu waliosilimu wamejaribu kumficha Imam Ali alayhi salam, wamesema kwamba awwalu man amana bihi, wa kwanza katika waliomwamini mtume alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abubakari. Wa kwanza katika waliomwamini mtume alikuwa ni Abubakari. Wa pili alikuwa ni nani? Lakini wakasema kwamba wa minal atfali, na wa kwanza katika walioamini katika watoto alikuwa ni nani? Lakini sisi tunasema kwamba Imamu Ali alayhi salam awe wa kwanza awe wa mwisho, lakini taarifa inasema kwamba Imamu Ali hakuwa kafiri. Mpaka leo tunabishana ni nani wa kwanza kuamini. Imamu Ali hakuwa kafiri mpaka akahitaji kuingia katika Uislamu, hakuwa hivyo. Kwa hiyo kama taarifa itasema kwamba awwalu man amana Rasulullah Abu Bakar Siddiq, wa kwanza katika waliomwamini mtume alikuwa ni Khalifa Abu Bakar, sisi hatukatai, kwa sababu Imamu Ali alayhi salam hakuwa kafiri mpaka akahitaji kuingia katika Uislamu. Yeye mwenyewe anasema kwamba mimi nimeanza kujua Uislamu, mimi nimeanza kuswali miaka 7 kabla ya mtume hajapewa utume. Sisi tulikuwa tunaswali. Walakad kuntu ma Rasulullah, mimi nilikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam 7 years, miaka 7, hakuna yoyote alikuwa tayari ameingia katika Uislamu. Sisi tupo kipindi kile katika historia, mtume alikuwa anaenda kufanya ibada zake katika Jabal Hira. Wanasema akikaa masiku 10 katika mwezi, mtume sallallahu alaihi wasallam Ali anasema sisi tulikuwepo, yoyote hakuna aliyesilimu. Kwa salatu wassalam, yeye alikuwa ni mtu mkubwa ndugu zangu. Yeye ndio imamu wetu wa kwanza, yeye ndio first khalifa. Yeye amezaliwa katika sehemu ambayo hajazaliwa yoyote. Hakuna mtume wala nabii wala mtu mwema wala sijui muumini aliyewahi kuzaliwa sehemu aliyozaliwa Imamu Ali alayhi salam. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
tukufu. Pale ndani ya Al-Kaaba pale ndani ya Al-Kaaba Mwenyezi Mungu akasema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata mubaraka. Nyumba ya kwanza waliowekewa watu wanaenda kuizuru ni nyumba iliyokuwa Maka tukufu. Sisi tunapotoka tunaenda kuhiji, ile sehemu tunayoenda kuhiji katika sisi, kama kuna yeyote atajaliwa na Mwenyezi Mungu kuitembelea Al-Kaaba tukufu, basi hiyo sehemu inaitwa Al-Kaaba, Imam Ali alayhi salam amezaliwa ndani yake. Tofauti na sisi hapa, tofauti na waliotangulia. Na Imam Ali anatolewa katika Kaaba tukufu akiwa ni mtoto mdogo. Mtu wa kwanza anampokea Imam Ali alayhi salam ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amezaliwa katika sehemu tukufu, anapokewa mtu wa kwanza mtukufu ndiye anampokea, anamchukua Imam Ali alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi hamuoni kwamba yeye sio mtu wa kawaida? Hamuoni kwamba yeye alikuwa ni tofauti na maswahaba wengine? Kama tutasema kwamba Imam Ali alikuwa tulinganishe sifa kwamba ni nani katika maswahaba alikuwa akiendana na Imam Ali alayhi salam? Hakuna, ndugu zangu. Huyo mtukufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuandae kijana huyu ili yeye ndo aje kuwa imamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo aje kutuongoza sisi. Mtume alianza kumuandaa, alianza kumuandaa. Hata baba anapotaka mtoto wake awe injinia, utaona anaanza kumuandaa. Kwa hiyo Imam Ali alayhi salam katika Baiti Risala, katika nyumba ya utume ambao alikuwa yeye, Mtume alianza kumuandaa. Nitawatajia baadhi ya nukta muhimu. Ilipoteremka lamma nazala qauluhu ta'ala, ilipoteremka kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Au ilipoteremka kauli yake tukufu, wa andhira ashirataka al-aqrabin. Hizi ndio aya za mwanzo mwanzo kushuka. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa andhira ashirataka al-aqrabin, waonye jamaa zako wa mwanzo walio karibu. Hakuwa kipindi kile mtu aliyekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa al-Imam Ali alayhi salam. Kwa hiyo Imam Ali alikuwa ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, ya Ali, khudh kub min ar-ruz wasna lahum ta'am. Mimi ninawaita jamaa zangu wa karibu, kama aya ya Mwenyezi Mungu inavyotuonyesha, chukua kiasi fulani katika mchele alafu tutengeneze chakula hawa watu waweze kula. Kwa hiyo Mtume akawaita watu wake wa karibu, aliita ammi zake wakina Abdul Muttalib, wakina Abu Lahabi, walikuwa wale wa baba wadogo, wakina nani. Kwa hiyo iliandaliwa kama sherehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama mbele yao. Mtume akawa anawaambia kwamba inni la a'lamu shaban min al-arabi jaa qaumuhu mithlu ma ji'tukum bih, amma wallahi laqad ji'tukum khairu dunya wal akhirah, faman yu'aziruni liyakuna akhi wa wasiyyi wa khalifati ba'di. Mimi simfahamu kijana yoyote katika Waarabu ambaye amekuja na kitu kizuri kama kile nilichokuja nacho mimi. Mtume anawaambia baba zake, mimi ninawaapieni kwa Mwenyezi Mungu, laqad ji'tukum khairu dunya wal akhirah, nimekujieni nyie pamoja, nimekujieni na kheri kubwa katika dunia na akhera. Hili ninalotaka kuwaambieni nyie litawafaeni nyie katika dunia na akhera, lakini ninataka mtu ambaye ataniunga mkono, ninataka mtu ambaye atashirikiana na mimi. Ndio maana akasema faman yuaziruni, ni nani ambaye ataniunga mkono katika jambo hili la Uislamu, liyakuna akhi, ili mtu huyo ndio awe ndugu yangu, wa khalifati, na atakuwa khalifa wangu mimi, wa wasiyi, na mtu huyo atakuwa wasii wangu mimi baada ya mimi kuondoka. Ni nani atakayefanya hivyo?
Faqama al-Imamu Ali alayhi salam, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
Akasimama imamu wetu mtukufu al-Imamu Ali alayhi salam akiwa ni kijana mdogo kabisa, akasimama katika hadhara ile akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitakuunga mkono ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi kauli ya mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema kwamba inna hadha akhi wa wasii wa khalifati fikum ba'di, hakika huyu aliyesimama, huyu Imamu Ali alayhi salam, ndio atakuwa ndugu yangu mimi, ndio atakuwa wasii wangu mimi, ndio atakuwa khalifa baada yangu mimi. Mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtambulisha imamu huyu mtukufu. Na katika sehemu mbalimbali katika kuthibitisha uimamu wake, sisi hatusemi kwamba suala la uimamu limekuwa demokrasia kama wenzetu walivyofanya katika kumchagua Khalifa Abubakar. Uislamu sio demokrasia katika suala la umuhimu kama la uimamu. Haiwezi kawa demokrasia kwamba Mtume aliondoka akaacha Uislamu hivi hivi, kwa hiyo watu wachaguane. Angalia ilivyokuwa katika kuchaguliwa Abubakari. Hapa Mtume anamwandaa Imamu Ali alayhi salam, lakini katika kuchaguliwa Khalifa Abubakari, wao cha kwanza walisema kwamba Mtume ameondoka katika dunia, hajaacha kiongozi, na ndio maana mpaka leo hawana kiongozi. Lakini wasiokuwa wao wakasema kwamba haiwezekani Mtume kuondoka bila kuacha kiongozi. Kwa hiyo walikusanyika katika nyumba moja inaitwa Bani Saida, sehemu fulani katika nyumba waliokuwa wakifanya mikutano, wakakusanyika kule wakafanya kikao kwa ajili ya kumchagua nani khalifa wa kwanza. Lakini tunanakili katika historia kwamba haiwezekani kuondoka katika dunia bila kuacha kiongozi. Baada ya kuchaguliwa Khalifa Abubakari, sasa Abubakari yeye anaondoka katika dunia. Kwa nini na yeye asiseme kwamba huu Uislamu tunauacha hivi hivi? Yeye akasema kwamba siwezi nikaiacha dini ya Mwenyezi Mungu hivi hivi. Kwa hiyo yeye akamchagua Khalifa Omar, kwa sababu Khalifa Omar hakuchaguliwa kama Abubakari. Kwa Abubakari ilifanyika demokrasia, lakini kwa Khalifa Omar, Abubakar alimuita mmoja katika waandishi akamwambia, andika haya ninayokuambia. Kwa hiyo akaandika kwamba mimi Abubakari ninakuachieni Khalifa Omar ambaye atawaongozeni nyie. Sasa iweje huyu Khalifa Abubakari yeye awe na akili zaidi kwamba yeye anaona siwezi kuuacha Uislamu hivi hivi ukapotea, nimchague Abubakari. Lakini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tumesema ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mtume hatamki chochote isipokuwa ni wahyi wa Mwenyezi Mungu. Leo aondoke katika dunia hii asituachie kiongozi. Kwa hiyo tunakuta kwamba hata akili ya kawaida haikubaliani na suala hilo. Mwenyezi Mungu ametuchagulia sisi Imamu Ali alayhi salam. Katika Imamu Ali amechaguliwa pia kwa nasi ya Qur'ani. Aya katika Qur'ani imezungumzia pia kuchaguliwa kwa Imamu Ali alayhi salam. Katika hija ya mwisho mimi nitazungumza wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatoka katika hija ya mwisho ambayo inaitwa Hijjatul Wadai, hija ya mwisho ya Mtume ya kuaga. Mtume wakati anatoka katika hija hii aliweza kufika katika sehemu inaitwa Ghadir, Ghadir Khum. Lakini wakati yupo njiani, Jibril alayhi salam anamteremkia Mtume, anamwambia hebu chagua, umeona, chagua, usiondoke hivi hivi wewe. Kuna kitu Jibril anamwambia Mtume, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu anaogopa pia. Anaona sasa nimeshamchagua Imamu Ali katika sehemu nyingi, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Leo sasa pia anamchagua, mbona watu wa Jibril alayhi salam anamwambia hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, wewe mchague.
Jibril pamoja na aya katika Qur'ani akisema, ya ayyuhar rasul, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yale tuliyokuambia ufikishe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam tuballigh, ikiwa wewe hautofikisha, fama ballaghta risalata, ujumbe wako utakuwa haujafika popote. Ni nani atakayefikisha ujumbe wako wewe? Ni nani atakayekuwa baada yako wewe usipofikisha hilo tunalokuambia ufikishe? Sasa sisi tunajiuliza kiakili, ndugu zangu, Hijjatul Wadai ndio hija ya mwisho. Mtume alikuwa anatoka kuhiji kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni kitu gani ambacho anaambiwa afikishe? Tayari Waislamu wanaswali sala tano. Kama ni kwenda kuhiji ndio hiyo hija wanatoka. Kama ni kutoa zaka, Waislamu ndio wanaambiwa watoe zaka, watu wanatoa zaka. Ni kitu gani kilichobaki mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, anamwambia fa illa wallahu yaasimuka minan nas, usiogope wewe fikisha, Mwenyezi Mungu atakulinda pamoja na hawa watu. Hiyo ni katika Hijjatul Wadai, tukienda haraka haraka. Kwa hiyo katika siku hii, katika nafsi ya Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumchagua al-Imamu Ali alayhi salam, akawa anasema aina Ali bin Abi Talib, yuko wapi Imamu Ali alayhi salam? Mtume akamshika mkono wake juu akasema kwamba man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, yule ambaye mimi ni maula wake, yule ambaye mimi ni msimamizi wa mambo yake, fahadha Ali maulahu. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa man khadhala. Hiyo ndo dua aliyoiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ewe Mwenyezi Mungu, mtawalishe, mpe atakayemtawalisha huyu, na umfanyie uadui atakayemfanyia uadui huyu, na umnusuru atakayemnusuru huyu, na umdhalilishe atakayemdhalilisha huyu. Tayari katika siku hiyo hiyo amekuja jamaa mmoja anaitwa Harith. Huyu Harith alimfuata Mtume katika hadhara ile, akawa anamwambia, ewe Mtume, umetuambia tuswali, sisi tumeswali. Umetuambia tuhiji, sisi tumehiji. Umetuambia sijui tufanye nini, ibada mbalimbali, sisi tumefanya. Leo unatuambia sisi tumchague ndugu yako Imamu Ali, yeye ndo awe kiongozi baada yako wewe. Na kama linatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi ninamuomba Mwenyezi Mungu aniteremshie adhabu hapa hapa nilipo mimi, adhabu ishuke inipate. Sasa wewe unafikiri ilikuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile suala linatoka kwake, Mwenyezi Mungu hakumchelewesha Harith. Harith alipigwa na jiwe, hakujua limetoka wapi. Alipigwa na jiwe katika kichwa chake, jiwe likatoka katika sehemu yake, na Mwenyezi Mungu akaripoti tukio hilo katika Qur'ani, akawa anasema sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, ameomba mwenye kuomba adhabu imshukie. Lilkafirina laysa lahu dafi, kwa makafiri sisi hatuna kipingamizi, sisi tumeamua jambo letu, yeye anakataa, anasema kwamba halitoki kwetu, sisi tumemwadhibu pale pale. Harith hakufika hata katika ngamia wake, akapigwa jiwe. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', Suratul Ma'arij huko imeteremka adhabu, ameomba mwenye kuomba adhabu imshukie. Lilkafirina laisa lahu dafi, makafiri hawana kipingamizi, wanapoomba adhabu sisi tunawapa. Huyo ni imamu mtukufu, huyo ni imamu mkubwa, huyo ndo Abul Hasanaini. Imamu Ali alayhi salamu ndio baba wa Hasan pamoja na Hussein. Imam Ali alayhi salam ndio chanzo cha kuzaliwa maimamu 11 waliobaki baada yake yeye. Tukimuona al-Imam al-Hasan alayhi salam, tukimuona al-Imam al-Hussein alayhi salam, tukimuona hata imamu wetu ambaye sisi tunamsubiri sasa hivi al-Imam al-Mahdi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunawaona wa maimamu 11 waliobaki. Aya nyingi zimeshuka kuhusu al-Imamu Ali na alayhi salam. Ikiwa tutazitaja zote ndugu zangu, hatuwezi tukazimaliza. Ya kwanza tumeshataja ili niwathibitishie kwamba Imamu Ali ni kiongozi wetu kwa nasu min al-Qur'an, kwa kupitia ushahidi wa Qur'ani. Imamu Ali alikuwa akitoa sana. Kama ni suala la kupigana vita, yeye ndo hakuna aliyekuwa anamuweza. Mtume katika hadithi anasema kwamba kama hadha al-Islam, huu Uislamu mnauona umefika hapa haukufika hivi hivi kama vile mnavyofikiri. Kama hadha din, huu Uislamu umesimama bithalathin, kwa ajili ya mambo matatu. Kitu cha kwanza, bi akhlaqi Muhammad, Uislamu umesimama kwa ajili ya tabia tukufu za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu naye amemsifu katika Qur'ani akisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Mtume ulikuwa una tabia nzuri, ulikuwa uko juu ya tabia tukufu. Na kitu kingine pia umesimama huu Uislamu kama hadha alislam, umesimama huu Uislamu bimali Khadija, kwa mali za Bibi Khadija. Bibi Khadija alitoa mali zake katika huu Uislamu mpaka ikafika mahali yeye hana kitu na yeye anahitaji kuomba. Ni nani kati yetu anaweza kufanya kitu kama hicho? Wa saifi Ali. Na huu Uislamu umesimama kwa kupitia upanga wa Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali alikuwa ana upanga wake unaitwa Dhulfikar. Alikuwa ana upanga unaitwa Dhulfikar. Eleza baadhi ya vitu alivyovifanya. Ni vitu gani ambavyo vilitokea katika Uhud? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandaa baadhi ya Waislamu waliotimia idadi yao 50. Alichukua Waislamu 50 katika vita vya Uhud, akawaambia kwamba ilzimil jabal, sisi tushinde ama tusishinde, mtu yoyote asiondoke katika huu mlima. Kwa hiyo wale Waislamu wakakaa katika mlima. Hivi vita vya Uhud, vita vilikuwa vikali sana, vita vilikuwa vya ajabu. Makuraishi waliweza kufanya kitu kimoja katika vita hivi vya Uhud. Kwa wale wenye kusoma historia, Makuraishi waliwatanguliza wanawake mbele. Wewe umeshaona wanawake wanaenda vitani? Hata sisi katika Uislamu hakuna jihadi kwa wanawake, hakuna jihadi kwa wanawake. Lakini hawa Makuraishi walipokuwa wanawahadaa Waislamu, wao waliandaa jeshi kubwa katika vita vya Uhud, kisha wakawatanguliza wanawake mbele, alafu wakawapa madufu. Unajua madufu? Ndio. Madufu ni nini? Mangoma, matwari. Hizi mwezi wa Ramadhani uko karibu, utasikia watu wanapiga yale matwari ili tusilale, tuamke kula daku. Hata hapa nafikiri wako watu wanapiga mwezi wa Ramadhani usiku. Kwa hiyo wale Makuraishi waliwaandaa wanawake pamoja na madufu, wakawa wanaimba kasida, wanawake wa kikafiri wa Kikuraishi wametangulia mbele wanapiga madufu, alafu nyuma yao kuna wanajeshi wamejificha. Kwa hiyo nyie msipotumia akili mtaona mbona ni wanawake wanapiga madufu. Kwa hiyo mtakuwa mmehadaika kuangalia yale madufu wanapopiga wanacheza. Yaani vita ni huzuni, lakini wao wanapiga madufu wanafurahi, wanakuja. Halafu wameandaa jeshi kubwa sana. Na kweli vilipigana vita vya Uhud. Hapa nataka kuwaonyesha Imam Ali alayhi salam alifanya nini kwenye vita vya Uhud. Muda wetu ni mdogo, lakini tuvumiliane ndugu zangu. Baada ya vita kuchanganya, Imam Ali ilifikia mahali akawa anapigana katika vita vile na akawa anaua watu, akawa anawaua wale makafiri. Wa kwanza katika watu waliouawa na Imam Ali alayhi salam katika vita vya Uhud, yuko jamaa mmoja wa kikafiri anaitwa Talha. Yeye alikuwa ameshika bendera ya kikafiri, wale makafiri wana na bendera yao. Na ile sehemu kuna mlima, Waislamu walikuwa wamekaa juu ya mlima, Waislamu wasiopungua 50. Chini vikaanza vita kupigana. Imamu Ali alayhi salamu alichofanya, alimuua jamaa anaitwa Talha. Alipomuua Talha, bendera ya kikafiri ikachukuliwa na jamaa anaitwa Abi Said bin Abi Talha. Abi Said bin Abi Talha akachukua ile bendera ili isianguke chini, kwa sababu katika kitu kikubwa katika vita, mkipoteza bendera mumekwisha. Kwa sababu kila anayepigana ili aweze kuwaona wenzake, anaangalia bendera yao iko wapi, ndo anakimbia kwa wenzao, kwa sababu kama ni makafiri na wao walikuwa wanavaa vilemba, kwa hiyo anashindwa kujua huyu ni Muislamu ama kafiri. Umeona? Kwa hiyo ile bendera Imam Ali akampiga huyo Talha. Baada ya kumuua Talha, Imam Ali alayhi salamu ile bendera ikaanguka, akaichukua mtu anaitwa Uthman bin Abi Talha. Huyo Uthman akaiwahi ile bendera ili isianguke. Imam Ali akajua huu ndo udhaifu wao, nitawamaliza. Akampata Uthman akamuua. Alipomuua huyo Uthman, bendera ikaanguka, ikachukuliwa na mtu anaitwa Masafio bin Abi Talha. Inaonekana kama ni ukoo mmoja. Wa kwanza anaitwa Talha, huyu naye ni anaitwa Uthman bin Abi Talha. Sasa anachukua bendera ndugu yao mwingine anaitwa Masameo bin Abi Talha, na yeye anachukua bendera. Imamu Ali alayhi salam akaenda akamuua. Baada ya kumuua, akachukua ndugu yao mwingine anaitwa Harith bin Abi Talha. Wao hawakomi. Mimi naona kama sasa hivi mtu angekimbia ile bendera, sababu kila anayeshika bendera anauawa. Akachukua huyo Al-Harith na yeye akauawa. Akaenda akachukua bendera mwingine anaitwa Abdul Aziz bin Uthman. Imam Ali alayhi salam katahu, na yeye Imam Ali akamuua. Ikachukuliwa bendera na jamaa mmoja anaitwa Abdullah bin Abi Jamila bin Zuhair. Huyo Abdullah alipochukua tu bendera, Imam Ali akamuua. Hivyo ni vita vya Uhud, Waislamu walikimbia, vilikuwa ni vita vibaya sana. Baada ya hapo akachukua bendera mtu anaitwa Artuatu bin Sharhabil. Huyu jamaa alipochukua bendera, Imam Ali akamuua. Baada ya kuuawa, akachukua mtu anaitwa Abdul Bani Abduddar, na yeye alipochukua bendera hiyo, Imam Ali na yeye akamuua. Sasa ikawa wale makafiri wakubwa wanaogopa kushika bendera. Kila mtu akiona bendera anaogopa kuishika. Wakamsukumia kijana mmoja wa Kiafrika, huyo alikuwa ni mtumwa akiitwa Thawabu. Huyu Thawabu alikuwa ni mkorofi sana. Yeye ameona wakubwa wake wamekimbia bendera, hawaitaki kwa sababu wanamuogopa Imamu Ali alayhi salam. Thawabu akakimbilia ile bendera akaishika, akaanza kupambana na Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali alimkata mkono wake wa kulia. Thawabu akawa ni jeuri, akaishika bendera na mkono wa kushoto. Imamu Ali akasema hata huo wa kushoto nitakukata. Akamkata mkono wa kushoto na hatimaye akaja akamuua Thawabu. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa, na ushindi katika vita vya Badri ukaonekana kuwa kwa Waislamu. Hata wale walioambiwa wakae katika mlima wakakimbilia chini, wakaanza kushangilia wakiona kwamba kuna mali pale zimepatikana wachukue. Lakini wale makafiri walipokimbia mbali na wakaona sehemu ya mlima iko wazi, mimi hiyo sehemu sijafika, lakini tunasoma katika vitabu vya historia. Walipoona sehemu ya mlima iko wazi, makafiri wakaweza kuvamia katika sehemu ile, na ikawa ni shida kwa Waislamu. Waislamu walipigwa katika vita. Linda Mtume. Watu walikimbia, maswahaba wakubwa walikimbia katika vita vya Uhudi. Yeyote wewe unamfahamu katika maswahaba wakubwa, hata tusipowataja majina, walikimbia, na wengine walikimbia wakarudi baada ya siku tatu. Wengine ni aibu kuwataja, wakarudi baada ya siku tatu. Mmoja anaulizwa, nafikiri wao wenye kuwajua maswahaba wao walikimbia. Mmoja katika makhalifa wakubwa aliyekimbia katika vita hivyo anaambiwa, wakati anarudi anaambiwa, he, wewe yani wewe ndio unarudi leo, ina maana vita vilikufuata huko ulikoenda? Akasema hapana, hii vita haikuwa ndogo, ni kitu ya kuogopesha.
baada ya siku 3 wewe ndio unarudi. Anaingia katika mji wa Madina after 3 days. Huyo inaelekea alikimbia mbali sana, na yeye ni mkubwa, ambao sisi tunaogopeshwa na kuambiwa kwamba aliyekuwa shujaa kuliko watu wote alikuwa ni fulani. Unajua wakati mwingine watu wanakimbia, lakini wanapata watetezi, watu wa kuwalinda, wa kuwatetea. Huyo ni Imamu Ali alayhi salam. Mimi naona muda ni mdogo, lakini nina mambo mengi sana ya kumzungumza Imamu Ali alayhi salam. Ni nani wanataka niendelee? Tuendelee? Hamtachelewa nyumbani? Talib alayhi salam. Alafu katika hutuba zetu nyingine tutaweza kumuelezea Imamu Ali vizuri, kwa sababu hata kama tutaendelea kama tulivyosema hatuwezi tukamaliza. Ninaomba dakika 10 nimzungumzie Imamu Ali alayhi salam katika vita vya Khandak. Kwa yoyote atakayemwelezea Imamu Ali, tusipolieleza tukio la Khandak tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Khandak ni kipimo kati ya ukafiri, kati ya haki na batil. Tukitaka kuipima haki na batil, tuangalie Khandak. Ni kitu gani kilitokea katika Khandak? Khandak ni handaki, tunavyojua watu wanachimba mahandaki, wanajificha chini ya ardhi. Sasa hivi watu wanachimba mashimo pia wanajificha. Lakini vita vya Khandak, Waislamu waliweza kuhudhuria katika sehemu ile na wakaweza kuchimba mahandaki. Wakachimba mahandaki. Na wanasema kwamba yuko sahaba anaitwa Salmanul Farsi. Huyo Salmanul Farsi yeye anatoka Irani. Ni miongoni mwa sahaba wanaotoka nchi mbalimbali, yeye alitoka Irani. Sasa Salmanul Farsi wanasema ndiye aliyeshauri Waislamu wachimbe mahandaki, kwa sababu kule kwao Irani wakati hawajawa Waislamu walikuwa ni majusi wakiabudu moto mahandaki. Kwa hiyo wanamwambia kwamba kwa nini tusichimbe mahandaki? Na zimetofautiana akwal, wengine wanasema kwamba sio Salman, ni mwingine katika maswahaba, na wengine wanasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ili mradi kulichimbwa handaki. Kwa hiyo katika hayo mahandaki Waislamu waliweka kambi yao, lakini upande wa maadui waliongozwa na jamaa mmoja mkafiri mkubwa alikuwa akiitwa Amru. Sijui kama kuna watu wamesoma habari za Amru. Amru bin Abdul Wudd al-Amiri anatoka katika makabila hayo ya kina Amir, Amru bin Abdul Wudd al-Amiri. Huyu jamaa alikuwa ni mbabe. Unafahamu mbabe? Yaani mtu aliyekuwa na nguvu, mtu ambaye alikuwa hapigwi. Wao kabila lao walimchagua Amri, na Amri ni mtu wa siku nyingi, alikuwa hata kipindi cha baba yake na al-Imamu Ali alayhi salam, Amri alikuwepo na alikuwa akipigana nao vita enzi hizo. Lakini Amru leo amekutana katika vita vya Khandak na wao wamemchagua awe ni kiongozi wao wa jeshi. Kwa hiyo huyo Amru akawa anapita kwa Waislamu, anawazunguka Waislamu wakiwa wamekaa, akiwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwepo maswahaba wakubwa. Tukisema walikuwepo maswahaba wakubwa, ninamaanisha alikuwepo Abu Bakari, alikuwepo Umari, alikuwepo Uthman. Na leo nitazungumza kwamba tukio la vita vya Khandak na watu wanaosema kwamba Khalifa Omar alikuwa ni shujaa kuliko Imamu Ali, leo ndio tutaona ushujaa ulikuwa wapi, kwa sababu tukio la Khandak limepokelewa mpaka na wenzetu wa Sunni wanalielezea katika vitabu vyao, wanaeleza ni kitu gani kilitokea katika Khandak. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko na Waislamu, na huyo Amru anapita pembezoni mwa Waislamu akiwa yuko na farasi wake, anawaambia ayuhal muslimun, enyi Waislamu, nyie Waislamu, antum tazaamuna anna katlana fi nnari wa katlakum fil janna, nyie Waislamu mnasema kwamba watu wanaouawa katika makafiri wanaingia motoni na wanaouawa katika Waislamu wanaingia peponi.
Ili yuridu yatakaddamu ila aljanna, yeyote anayetaka kwenda peponi anifuate mimi tupigane, nimuonyeshe mimi. Kama ni nyie mngefanyaje? Wewe unasema Mtume, mpaka Mtume anawaambia Waislamu, anamwambia enyi maswahaba, enyi Waislamu, man lil amri, ni nani atakayepambana na huyo Amri? Wa ana udhaminu lahu aljanna, na mimi nitamdhamini pepo, nitakuwa tayari mimi niingie. Maana ya dhamana, mtu akisema hebu mpe huyu 50,000 mimi namdhamini, anamaanisha kwamba yuko radhi yeye apelekwe gerezani alafu wewe ubaki, si ndio kakudhamini? Kwa hiyo Mtume anawaambia Waislamu, ana udhaminu lahu aljanna, yeyote atakayepigana na Amri leo mimi nitamdhamini pepo. Yani ni lazima huyo mtu ataingia peponi. Wanasema kwamba Mtume amerudia zaidi ya mara tatu, lakini mara zote anasimama Imamu Ali alayhi salam. Faqama Ali bin Abi Talib, Imamu Ali anasimama, Mtume anamwambia wewe Ali kaa, mimi nataka hao wanaojifanya wababe mtu ndo asimame, wewe Ali kaa. Mtume anauliza mara ya pili, mali la amri wa ana udhaminu lahu aljanna, nani atakayepigana na Amri? Mimi anapiga kelele, anawaambia lakad buhithtu minan nidai bijam'ikum fahal min mubariz wa wakiftu idh jabana shujaa mawqifa albutuni almanahiz. Amri anapiga kelele, anawaambia Waislamu. Mtume anasema jamani, yeyote atakayepigana na Amri mimi ni mdhamini pepo. Kwa hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anasimama Imamu Ali alayhi salam. Katika mara ya tatu amesimama Imamu Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kilemba chake akamvalisha, kisha akamuombea dua Imamu Ali alayhi salam. Na baada ya hapo Mtume akazungumza kauli yake mashuhuri ambayo wamepokea Shia pamoja na Sunni. Mtume akasema kharaja al-islamu kullu ila al-kufri kullu. Kitendo cha kutoka Imamu Ali alayhi salam kwenda kupigana na Amri ni sawasawa na Uislamu mzima umetoka unaenda kupigana na Amri, unaenda kupigana na ukafiri mzima, kwa sababu siku zile angepigwa Imamu Ali alayhi salam, Uislamu wote ungekuwa umepigwa. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam anaenda anakutana na Amri. Amri anamwambia, kwa nini umekuja wewe Ali? Mbona kuna watu wakubwa kule mimi nawaona, umekuja wewe? Kwanza wewe Ali, baba yako alikuwa rafiki yangu, mimi naogopa kukupiga wewe. Imam Ali anamwambia la ta'jalanna kad ataka, wewe wala usiwe na wasiwasi, mimi nimeshatokea, mimi nimesha kufuata wewe Amri. Mujiba sautuka, nimejibu sauti ya kilio chako ulichokuwa unasema kwamba yeyote anayetaka kuingia peponi aje, mimi nataka kuingia peponi. Kwa hiyo akapigana Imamu Ali alayhi salam pamoja na Amri, na mwisho wake Imamu Ali akamuua Amr bin Abdul Uddi al-Amiri na akamkata kichwa chake. Katika kisa hichi kuna mambo mawili ya kuzingatia. Cha kwanza, limadha Rasulullahi ruhi fida thalatha marati yukarriru nida, ni kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu anarudia kusema nani atakayepigana na Amri asimame? Mara tatu amerudia. Ni nani anaweza akaniambia? Pigana na Amri, akasimama Imamu Ali akamwambia, haya Ali, njoo pigana naye. Limadha thalatha marat, kwa nini mara tatu? Nani anaweza akanijibu jamani?
Ili kuonyesha kwamba Imam Ali ndo kinara, yani kwamba hao wote hawawezi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Amesema ili kuonyesha Imamu Ali ndio kinara, wale wengine hawawezi. Hilo jibu ni sawa. Ama jibu la pili ni kwa sababu pia Mtume asingerudia mara tatu, anasema lashtahalla lamzi wal hamz, kungetokea maneno ya fitina fitina na ajabu. Ungeona watu wanasema kwamba Sema tu yule aliwahi kusimama, lakini mimi nilikuwa nishajiandaa nisimame tupambane, bahati Ali aliwahi. Yaani kuna watu wangejitokeza wakasema hivyo, ndio maana Mtume akarudia mara tatu. Hilo ni jambo la kuzingatia ndugu zangu. Ama jambo la pili, Imamu Ali anafanya alimuua Amri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sio kwa ajili yake binafsi. Kwa sababu wakati Imamu Ali anataka kumkata Amri kichwa chake, baswaka ilai, huyo Amri alimtemea mate Imamu Ali alayhi salam. Alipomtemea Imamu Ali mate, Imamu Ali alishikwa na hasira. Kwa hiyo Imamu Ali alikaa muda mrefu mpaka hasira yake ilipoondoka, ndiyo akamchinja Amri. Anasema kwamba sikutaka kumchinja Amri kwa ajili ya hasira zangu, kwa sababu mimi nimekuja kupigana na Amri kwa hadithi ya Mtume kwamba Uislamu mzima umetoka kupigana na Amri. Kwa hiyo sikutaka kumuua Amri kwa ajili yangu mimi binafsi. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kuzaliwa kiongozi wetu Al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mimi nimemzungumza Imamu Ali kwa uchache sana. Imamu Ali ana muwasafati kathir, ana sifa nyingi sana. Kama muda unaturuhusu, nitamuomba pia Mzee Raza aweze kuzungumza kidogo kuhusu Imamu Ali alayhi salam, jinsi na yeye anavyomtambua. Na kama pia muda utaturuhusu, yoyote katika wanafunzi pia anaweza akatuelezea Imamu Ali kwa jinsi yeye anavyomtambua.
Inshallah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku kubwa ambaye amezaliwa Al-Imam Ali ibn Abi Talib. Hatuna budi, inabidi ndugu zangu Waislamu tuweze kusherehekea, tuweze kufurahi na tusiweze kuhuzunika, kwani leo ni siku ya furaha. Tungemwomba kumkaribisha mzee wetu Mzee Laza Abdullahi Fadhal aweze naye kusema neno.
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Nashukuru sana. Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwa jina la Mungu. Mwalimu amezungumzia vizuri sana ile vita ya Uhud na kazungumzia jinsi Waislamu walikimbia, jinsi Waislamu wamerudi baada ya siku ngapi? Siku tatu. Sasa kuna bana moja, jina sitaitaja, huyu pia saa ile alikuwa anazungumzia jinsi alikimbia. Kama mtu shujaa anazungumzia jinsi nilipigana, sio? Lakini huyu bana anazungumzia jinsi nilikimbia. Anasema kama ye alikimbia na alipanda ile mlima jinsi goats Swahili nini? Mbuzi. Jinsi mbuzi nakimbia haraka. Sasa yeye alikuwa anazungumzia jinsi alikimbia. Sasa kuna hadithi moja. Saa ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hija yake zilikuwa zale sanamu zote walikuwa naabudiwa kama Mungu, yeye alivunja. Sawa mwalimu? Kila sanamu alikuwa pale juu. Mtume kanama, Ali kampandia juu yake, alafu kila sanamu pale walivunja.
Sasa hapo ni filosofia. Wale sanamu walikuwa vizuri kuliko wale walikimbia. Sababu gani? Wameamua wavunjwe, wameamua wavunjwe, lakini hawakukimbia. Sawa? Haya, sasa sina zaidi, nashukuru sana. Haya.